Centre and we cross over to Kwale, where a section of ODM leaders from Kwale are this morning meeting in Kwale to discuss, among other things, the disciplinary measures that should be taken on rebel members, among them Malindi Member of Parliament Aisha Jumwa. And our reporter Chanji is there. Chanji, good morning. And we know that Aisha Jumwa was once a staunch supporter of ODM leader Raila Odinga, has since changed tune, and we know that today's meeting will discuss several issues, including her. What else do we know?
Very good morning, Brenda. Actually, we are in Msambweni constituency in Kwale County. The constituency is home to Suleiman Dori, who was once the organizing secretary of ODM party and currently is the chairperson of all the MPs from Coast Region. Now, the leaders are meeting here. The leaders include former politicians, former aspirants, and the aspirants for the 2022 elections who are meeting here to discuss issues concerning party disciplinary measures. As you know, those are around 10 politicians, including Suleiman Dori and Aisha Jumwa from Malindi, have been summoned to appear before the disciplinary committee on Wednesday next week. That will be on 10th, to explain why they've been seen maybe moving around with the deputy president William Ruto. And as the war of words continues pitting Ruto and former Prime Minister Raila Odinga, the same is also replicated here. Now we just want to have what they want to discuss today, because some of them were saying they want the two politicians, especially Dori and Aisha Jumwa, to be ejected from the party. And as they are mulling over this thing, they are also organizing for some demonstrations, but though they have not given a definite date concerning them. We are now joined by Simeon Mkala, who was the former MP of Kinango constituency, to just tell us what are the issues and what they are going to discuss. Karibu mheshimiwa katika studio za KTN. Labda tuelezee mkutano wa leo unahusu nini?
Thank you very much. First, this is the Kwale County ODM team, and we are saying ODM is intact in Kwale. We want to condemn those who are insulting our party leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, and the deputy leader of the party. We insist that disciplinary action be taken against the MP from Msambweni for insulting and going against ODM ideals. For sanity to prevail in the party, Dori must go, and we are ready for a by-election. Those we are saying about this company, Base Titanium. Base Titanium is a company which paid 960 million recently to the national.
Maybe we just get a word from one of the officials, then we come back to you.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Abdalla Mambo. Abdalla Mambo, mimi natoka Kwale County, natoka Kinondo. Natoka wodi ya Kinondo pale Mheshimiwa Dori yule msaliti ametoka. Na tunashangaa kwamba wanakuja kwetu, wanakuja nyumbani kuanza kutingishia viuno. Hata ndipo wanasema viuno vina kazi yao. Wenyewe tumetulia, lakini wanatufuata majumbani kututukana. Ni ajabu kuona maendeleo hiyo wanatuletea na maendeleo gani? Kwa sababu kama ni shule ile ilijengwa na Kenya Airways Authority, na hiyo ni compensation na ni haki yetu. Na kama ni pesa ya maendeleo, pesa ya maendeleo imejaa sana Kwale. Kama vile mzee Mkala alikuwa anasema, pesa ya maendeleo, tuna kampuni hapa ya uchimbaji madini. Hii kampuni ilipeleka pesa nyingi sana kwa serikali, zaidi ya milioni 400. Hii pesa ni irudi kwa wananchi. Hii pesa yeye haipiganii, lakini anakuja kutingisha viuno pamoja na Aisha Jumwa, hata analeta maendeleo. Ni maendeleo gani hii? Sisi tunasema hivi, sisi tarehe 10 kama hawaendi, sisi kama wana ODM tunasema tunataka by election. Hata kusiwe na mambo mengine tena, hakuna haja kubembelezwa. Hawa watu watolewe kwa chama. Sisi tuko tayari, tumejipanga, tuko tayari watoke kabisa. Hata hakuna kama ni kuandika signature, kama ni kuleta majina, hata wakitaka majina ni moja tuko tayari sisi tulete, lakini kitu tunataka sisi ni by election Msambweni. Na tunajua ndugu zetu pia wa Malindi walisema wanataka by election. Kwa hivyo hakuna haja ya kufanya story nyingi, ni huyu jamaa atoke, kwa sababu hata kwa ground watu wamesinywa na tabia zake.
Naam, mheshimiwa, na wewe kiongozi utatueleza labda chama cha ODM kimekufa katika kaunti ya Kwale?
Chama cha ODM hakijakufa kamwe wala hakitokufa. Na tungependa kusema hapa leo bila uoga wote kwamba Tabia ya Mheshimiwa Dori kusimama na kumwambia katibu mkuu wetu wa chama Bwana Sifuna yeye ni nani, ni yeye Dori ndiye hajijui, kwa sababu chama kimejengwa katika misingi ya kufuata katiba ya chama. Kabisa. Na Party Secretary General Bwana Sifuna anafuata taratibu ya katiba ya chama ambayo yeye Dori pia alikuweko wakati inapitishwa Bomas. Ni yeye ndio amesahau na ni yeye ndio hajijui. Kwa hiyo Bwana Sifuna tunamwambia aendelee mbele kabisa bila uoga wowote kuhakikisha taratibu za katiba ya chama inafuatwa na huyu mtu anachukuliwa hatua kulingana na katiba ya chama. Pili, wafuasi wote wa ODM Kenya nzima na hapa Kwale tulipo hivi sasa wanashangaa kwa nini imechukua muda mrefu huyu mtu kutolewa kwa chama, kwa sababu watu walijitolea kupigania chama hiki, wengi wamepoteza maisha kwa kupigania chama hiki, wengi wamekuwa maskini kwa kupigania chama hiki. Haitokubalika kabisa. Tuangalie kwa macho Mheshimiwa Dori amtukane party leader Raila Amolo Odinga, amtukane deputy party leader Joho. Kwanza ningesema kusema wazi wazi hapa, Dori hana historia ya kisiasa, alifanya kuwekwa pale, hana hata uwezo wa kusema chochote. Kama ana akili timamu, kama ni mtu mwenye busara, angetulia vile alivyosaidiwa, na tunajua, na akiendelea kumtukana deputy party leader, yale yote aliyofanyiwa tutayasema hadhara.
Chama kimewaita mnamo tarehe 10, itakuwa ni Jumatano. Je, asipofukuzwa kwenye chama?
Dori kama hatofukuzwa kwenye chama, sisi kama watu wa Kwale tutakuwa tumevunjika moyo, itakuwa hatuna nguvu na chama hiki, kwa sababu hatutakubali chama kipelekwe kama chama cha ndani ya kapu ya kuuzia samaki. Hatutokubali, na tunasema ikiwezekana hata tarehe 10 isifike, atolewe mapema, tuko tayari kwa uchaguzi.
Well, Brenda, as you've heard it, those are sentiments from a section of the Kwale ODM leadership who are raising pertinent issues concerning the rebel MPs from the coast region. We are just going to allow them to go inside there to deliberate in some of the issues. Then we can come back to you later. Back to you in studio.
Right, thank you so much, Tobias Chanji, talking to us about the political intrigues in the coast region, specifically Kwale County.